Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo au mganga wa tiba asilia Mama Kavumo. Siku ya leo ni siku ya Jumanne, ni siku ambayo inatumika katika tawala mbaya, siku ambayo inatumika katika tawala mbaya. Siku ya leo namna gani naweza kuzungumza na nyinyi, namna gani wachawi wanatumia majini mabaya kwa ajili ya kuzuru watu au wanatumia majini mabaya kwa ajili ya kuchukua watu msukule au kuchukua nyota za watu. Ni majini gani ambao wanashirikiana nao kwa ajili ya kufanya kazi zao, au ni majini gani ambao wanamilikiwa na wachawi? Jini wa kwanza anaitwa jini msukule. Huyu jini msukule ndio jini mbaya katika majini wote, kwa sababu huyu jini msukule anapoagizwa tu basi mara moja anakwenda kuyatimilisha yale aliyoweza kuagizwa. Na namna gani utajua mtu huyu katumiwa jini msukule? Maana jini msukule anapoagizwa au anapopewa kafara yake, maana wachawi wanatumia kafara au wanatumia damu. Sasa wanapotumia damu, zile damu zinakuwa za aina tofauti tofauti, na huyu jini msukule asili yake, ili akafanye kazi kwa haraka, basi ni lazima apewe ile damu. Basi anapokabidhiwa tu ile damu huyu jini msukule, na akaelekezwa na yule mchawi kwamba nataka uende sehemu fulani ukanifanyie jambo langu, basi yule jini msukule haraka sana anakwenda kufanya ile jambo. Sasa inakuwa ni siku ya juma ngapi? Inakuwa ni siku ya Jumanne, ambayo ni siku kama ya leo. Sasa ni muda gani yule jini anaagizwa? Kuanzia muda wa saa 7 mchana. Inapofika saa 7 mchana tu, basi jini yule anaagizwa moja kwa moja kwenda kwa yule mtu alioelekezwa, na akifika pale anakwenda kutimiza hilo. Huyo jini msukule mara nyingi anatumwa kwa ajili ya kwenda kuangamiza. Maana anapoagizwa kwa huyo mtu moja kwa moja atakwenda kumuingia. Atakapokwenda kumuingia yule mtu, hata kama alikuwa yuko kazini, yuko ofisini, yuko nyumbani, yuko sehemu yoyote ile, yule jini msukule anaweza kwenda kumuingia. Na anapomuingia tu moja kwa moja yule mtu utakuta anajisikia vibaya, utajisikia mwili unaishiwa nguvu, utajisikia baridi kali, unatetemeka, unajisikia upige kelele, ukimbie. Maana huyo ndio jini msukule anavyoingia kwa binadamu, na akiwa amenuiziwa kwenda kufanya kitu maalum, aidha amekwenda kumchukua msukule au amekwenda kumpa mateso, kumlaza kitandani. Maana mtu huyu anapoanguka tu, yule jini msukule anapomuingia moja kwa moja atajisikia homa kali, moja kwa moja atasikia anaishiwa nguvu, moja kwa moja utamwona mtu anakimbia kwa nguvu, anapotea, alafu baada ya hapo utamkuta tena aidha amekufa kabisa huyo mtu, au aidha utamkuta ana hali mbaya au ameparalyze. Huyo ndio kazi ya jini msukule. Maana anapoagizwa tu moja kwa moja anakwenda kufanya ile kazi yake, na kwa sababu atakuwa amepewa sadaka anakwenda kutimiza yale aliyoambiwa. Sasa ili huyu jini msukule asiweze kukushika siku ya Jumanne, unachotakiwa inapofika saa 7 kamili, jini msukule huyu hata kama alikuwa amenuiziwa kuja kwako, inapofika saa 7 kamili basi hutakiwi kutoka. Au kama jini msukule alikuwa ameagizwa kuja kwako, inapofika siku ya Jumanne hutakiwi kutoka, kwa sababu kazi yake muda mwingi anafanya siku ya Jumanne, na ndo siku ya utawala wa majini mabaya. Sasa inapofika siku ya Jumanne hutakiwi kusafiri. Kikawaida siku ya Jumanne hutakiwi kufunga safari kwenda sehemu yoyote ile. Siku ya Jumanne hata kama ulikuwa una miahadi, siku ya Jumanne si siku nzuri ya kufanya miahadi yako. Japokuwa siku hiyo ya Jumanne kuna watu wana utawala, mtu mwenye utawala mkubwa, mtu mwenye nguvu ya utawala wa siku ya Jumanne, huyu jini msukule hata kama aliagiziwa kwake ataweza kumkumba, lakini hataweza kumwangamiza. Hata kama aliagizwa kwamba akamuue, anakuwa hawezi kumwangamiza. Sasa huyu mtu mwenye utawala mkubwa ambaye nyota yake ni nini? Kuna mtu mwenye nyota ya simba na kuna mtu mwenye nyota ya punda. Mtu mwenye nyota ya punda siku ya Jumanne, na huyu jini ambaye nimewambia ni jini msukule, hanakuwa hawezi kumzuru mtu huyu, kwa sababu utawala wa siku hiyo ya Jumanne ni utawala wa huyu mtu. Kwa hiyo kama utawala huo ni wa siku ya Jumanne, mtu huyu moja kwa moja huyu jini msukule anakuwa hawezi kumkumba, kwa sababu utawala umesimama kwa huyu mtu. Na huyu jini anapokwenda anakuta utawala wake umesimama, malaika zake wamesimama, mizimu ya kwao imesimama. Kwa hiyo hawezi kumzuru, itakuwa ni vita baina ya jini huyu wa kichawi na Na huyu mtu mwenye nyota ya Simba ya mizimu ya kwao, kwa sababu inatawala siku ya Jumanne. Lakini kama unajitambua siku yako si ya utawala wa siku Jumanne, basi utambue siku hiyo huwezi kusafiri, huwezi kupanga mipango yako ikatimia, huwezi ukaingiza kipato kama kilivyo, kwa sababu siku ya Jumanne ni siku mbaya, ni siku ya utawala wa majini mabaya, ni siku ya utawala ya maangamizi, ni siku ya utawala ya vitu vya kuharibu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya Jumanne, nikasema niweze kushare na nyinyi namna gani wachawi wanaweza kutumia majini mabaya siku ya Jumanne. Na katika hao watatu ni jini Makata. Kuna jini Makata ambaye ni jini pia ni jini mbaya sana, ambaye kazi yake pia ni maangamizi. Kuna jini huyo niliyowaambia, kuna jini ambaye ni jini Kibwengo. Pia jini Kibwengo huyu anatawaliwa na wachawi, kwa sababu asili ya jini Kibwengo naye anaagizwa na wachawi. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya Jumanne ni siku ambayo inatakiwa kuwa makini kwa kila jambo lako unalolifanya, iwe ni kama unafanya biashara, iwe unasafiri kikazi, iwe kuna mambo yako yoyote ambayo unayafanya. Lakini siku ya Jumanne naombeni sana kuweni makini, kwa sababu unaweza kupoteza maisha siku ya Jumanne. Kuna kafara ambazo zinafanyika, mtu kama kuna mtu mbaya wako alinuia kukufanyia ubaya, basi akikutupia kafara hiyo au akikutumia jini huyo siku ya Jumanne, basi utambue moja kwa moja utakuwa kwenye matatizo. Siku ya leo ndugu zangu, mimi nimependa kushare na nyinyi hayo. Nawaambia salamu aleikum, muwe na siku njema.